Sasa hivi.
Safi.
Mbona hapa sasa hivi?
Siruhusiwi kukaa.
Ah, nakuuliza, naona umetulia kama kuna kitu kinakutatiza ama.
Siruhusiwi kukaa kutuliza akili yangu.
Asina maana hiyo. Nimeona tu umekaa na sio kawaida yako. Ndio maana nikakuuliza.
Mimi kawaida yangu kusimama.
Sio hivyo.
Alafu wewe usijitie uwema usiokuwa nao. Nakwambia usijitie uwema usiokuwa nao. Kwa sababu kuna muda unajifanya kama kondoo wakati wewe ni fisi. Fisi kabisa. Kwa sababu mtu mnakaa, mnakubaliana, mnazungumza vizuri, alafu unakuja unageuka, unafanya vitu chini juu juu chini. Maana yake alafu unakuja unakaa unajiongelesha eti kwa nini umekaa hapo?
Sijakuuliza kwa vibaya, nimeshtuka kukuona hapa.
Na mimi sijakujibu kwa vibaya, nimekwambia kwa sababu wewe ni mnafiki.
Sasa mimi unafiki wangu nini? Kosa langu kubwa kitu gani? Mimi naona kosa langu kukuuliza hapa. Ndio ninaona kosa. Haya mambo mengine yote mimi hata sielewi.
Wewe siku zote mtenda aone anachokitenda, ila mtendewa ndo anaona wapi anapokosewa. Haya.
Unanishangaza kweli.
Ehe, mimi nimekuwa kituko.
Ah, unanishangaza.
Unaanza kutukana sasa, nimekuwa kituko.
Ah ah.
Nimeanza kuwa kituko sasa, kwa sababu huwezi ukaniguna alafu tunasema unanishangaza. Ina maana mimi nimeshakuwa kituko sasa na kutisha. Nimekuwa kituko sasa, natengeneza attention ya wewe kuwa na hofu. Ina maana nakuboa, si ndio maana wewe tulikubaliana maisha ya sasa hivi yamebadilika, maisha ya sasa hivi magumu, kila kitu kinatakiwa kiende kwa formula. Nani aliyetoa wazo la watu kunywa chai usiku mpaka mnatumia sukari? Nani?
Kwa sukari ndio imekuwa tatizo mpaka
Nani katoa wazo la kutumia chai usiku mpaka mnamaliza sukari? Kwa sababu wote tulikubaliana wakati tunanua pale, tunapanga bajeti na kushirikisha, hii sukari inataka ifike Ijumaa, hii sukari inatakiwa iungiwe na chai ili ifike Ijumaa, inatakiwa iungiwe na chai. Nyinyi mnaenda kutengeneza utaratibu eti mnapika tambi sukari, chai sukari, alafu usiku.
Ah, si tumeona kila siku tunakula ubwabwa, tubadilishe chakula. Kila siku ubwabwa usiku, kila siku ubwabwa usiku. Tukaona tupike tambi na chai. Sasa tambi utazipika hivi hivi au tambi utapika bila sukari?
Ah, mlishindwa kumodify idea yoyote? Mbona watu wanaweza kutengeneza tambi wakatengeneza na ndimu?
Supu.
Nini?
Mimi sijawahi kuona. Hata Wahindi wanakula pilipili hawajawahi kula hiyo.
Ah, kwa kumbe tunabishana. Kwa hiyo wewe ndio uliotoa idhini ya watu kunywa chai usiku, kwenye chai mkaweka sukari na kwenye tambi mkaweka sukari. Wewe ndio umefanya idhini hiyo. Nakuuliza, wewe ndio umefanya idhini hiyo?
Kwani kuna ubaya?
Aha, sawa sawa. Sasa uzuri ni kwamba wakati tunapanga bajeti ulikuwepo hujakuwepo?
Niko
Nilisema sukari mpaka lini?
ikae.
Mpaka Ijumaa. Leo lini sukari imeisha? Jumatano. Ina maana una siku mbili, Alhamisi na Ijumaa. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Ehe. Kwa hizi siku mbili mtaangalia nyinyi mtafiksi vipi, ila mimi sitatoa hela ya sukari. Ehe, vitu vinatakiwa viheshimiwe, vitu vya bajeti vinatakiwa viheshimiwe. Tukileana kipumbavu pumbavu, jamani, hatutajenga. Huwezi ukawa na nyumba moja kama Zindiko bwana. Mimi nimezaliwa nije kujenga nyumba moja tu hapa kama Zindiko. Wewe vipi? Watu wenye nyumba 7, nyumba 8, nyumba 10, hao watu walijenga jenga vipi mimi nishindwe? Yaani ina maana mimi eti ujanja wangu wote kuwa mjini hapa niwe na nyumba moja mimi wewe. Lazima tujenge. Niwe na nyumba nyingi.
Kwa ina maana watu watakuwa wanakunywa chai tupu kila siku.
Hilo sijui, mtabuni tu. Kama mliweza kubuni mbinu ya kutengeneza tambi mkajaza sukari, chai mkaweka sukari, mkanywa usiku, tafuteni mbinu ambayo mnaweza mkaitengeneza hapa, mkajua mnasovu vipi hizi siku mbili, Alhamisi na Ijumaa. Sitatoa hela ya sukari kwa sababu tulikubaliana sukari ifike Ijumaa, nyinyi Jumatano mmemaliza.
Ah. Oh, sasa ni mchoyo? Hapana. Haiwezi kuwa hivyo kwa sababu tu sukari imeisha.
Kwani kuwa mchoyo ni dhambi? Unaona voice, kuwa mchoyo ni dhambi? Mimi kwangu hapa. Mi kwangu hapa. Au unahisi nalipa kodi? Mtu anaona mimi mchoyo sasa hapo anatakiwa aangalie sasa uchoyo wangu mimi yeye kwake hauna faida. Aangalie sasa wapi anaweza. Afadhali ungesema eti mimi niko na mtoto hapa ndani, mijitu ni mizima hiyo yote ina familia zao, ina baba zao, inafanyaje? Udugu hazina yetu, lakini tusibebane hivyo.
Lakini watu wamekuja kwako, huwezi ukawatolesha kila kitu, hata kama ndio sawa, huwezi ukawatolesha kila kitu.
Kuna mtu nimemwambia alipie chochote?
Si ndio kama hivyo unavyosema hutaki kutoa hela ya sukari, wanapata wapi sasa hela ya sukari?
Na hapa narudi tena, narudi tena, narudi tena. Nimesema hivi, umeme unatakiwa ufike tarehe 23.
Ehe.
Narudia tena, umeme unatakiwa ufike tarehe 23. Na waona mnavyowasha friji, na waona mnavyowasha feni, itafikia labda mko Arusha, mtakaa kiza mpaka tarehe 23. Yaani hapa kati mkiona tu zip umeme umezima, msitegemee kama nitanunua umeme mpaka tarehe 23. Msitegemee kama nitanunua sukari mpaka Ijumaa. Kila kitu kinachopigiwa mahesabu kiende kwenye mahesabu. Hayo ndo mafanikio.
Tutajiandaa na mshumaa, manake hakuna hata mtu anayeweza kununua umeme.
Haina shida.
Watu wote unajua hapa, kula wewe, kila kitu wewe.
Haina shida.
Unaposema utanunua umeme,
Sasa kama mtu anajua kabisa kula wewe, kulala wewe, sijui umeme wewe, fata protocol. Fata maagizo, fata ilani, fata utaratibu. Nimesema hivi, sukari ni kwa ajili ya asubuhi tu na inatakiwa iungwe na chai, na sukari ni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Nyinyi mmeamua kubuni mbinu zenu, mmetengeneza eti tambi sijui nini, mkapika usiku. Usiku mimi sijasema chai itumike usiku. Nyinyi mkabuni mitindo yenu, mna mitindo huru wenyewe, mkasema mpeki chai usiku, afu mmeweka eti tambi sukari, chai sukari. Mnataka mpate matatizo tena, mimi mniongezee gharama za kuwatibia.
kuweka tambi kwenye sukari sio jambo la kushangaza, wala kwenye chai, lakini wewe tu
Na kingine nilichosema, bili ya maji mwezi ule nimelipa 22,000. Bili ya maji nimelipa 22,000. Mwezi huu nimesema pambaneni mnavyopambana. Nimeleta majaba mawili haya. Pambaneni mnavyopambana, bili ya maji isivuke 5,000. Mimi nitakuja kumwambia afunge pale. Bili ya maji isivuke 5,000. Hivi vitu vinatakiwa viende kwa mahesabu.
mjini hapa hapa tuanze kuchota maji kwenye ndoo jamani, kweli?
Vitu viende kwa mahesabu.
Ah, we baba bwana umezidi, sijui ndo uchoyo, sijui ndo ubaili.
Bila mahesabu vitu tutajenga.
Ah,